Kijana msafi au mtanashati. Ninaposema mimi ni rais wa masharobaro, ni rais wa Wasafi na ni rais wa watanashati. Sister Nuru, much love to you. Na ninaposema amani kwa Watanzania, namaanisha dole gumba mia mia. Eyo Ray B, wale wanafiki wachawi mwaka huu watajinyonga kwa Big G. Ni Bob Junior, Mr. Chocolate, rais wa masharobaro man. Yeah, Nuru, unajua nini? Sisi ni mashombe shombe baby.
Yeah. Yeah. Bwana, kwanza Bob Junior mwisho akajipakulia minyama sana, yani minyama ya kutosha yani. Sahani ilikuwa ndogo, yeye ndo rais wa Wasafi, rais wa Masharobaro, Shombe Shombe. Tupo na Nuru live kutoka EastAfricaRadio Planet Bongo.
Ndio.
Nuru, umesikia hii beat, umefurahi sana.
Yani imenipeleka mbali sana.
Unakumbuka nini?
A lot of things, a lot of good things.
Yeah.
Nakumbuka wakati industry ilikuwa na so much love.
Yeah.
Nakumbuka wakati mimi nilikaribishwa na karibu wasanii wote kwa mikono miwili. You know, people have to understand, kwa mimi ambaye nilikuwa sijakulia hapa, sijatoka hapa, kuja alafu kuanza muziki hapa, in my head nilikuwa najua itakuwa ngumu sana.
Mm. Mm.
But when I came, there was so much love.
Mm.
Yani love ilikuwa so big, kila mtu alinifungulia mlango, alinipokea kwa mikono miwili. It's not the same today, man.
Yeah. Sasa hivi imekuwaje mashindano na nini, noma sana.
Sasa hivi it's too much drama, too much wanasema nini, sumu nyingi, fitna nyingi.
Mm. Mm. Najua.
Yeah, so it's time for a change. Na kama tutobadilika, hii industry haitokwenda sehemu yoyote.
Yeah.
So it's time for people to understand kwamba lazima tubadilike. Na inaanza na sisi wasanii, sio nyinyi, lakini wasanii wenyewe.
Sure. Mm. Oh, yeah.
Yeah.
Umesema ukuzaliwa hapa, ukuwa hapa, lakini ulikuja ukafanya mziki wakakupokea.
Yes.
Hiyo ni ndo tabia yetu, ndo hali yetu wa Tanzania. Watu tunapokea, wakarimu, tuna na nini na nini.
Yeah.
So tukishazoeana hapo ndo tunaanza kujuana tabia zetu na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Umesafiri, unaenda maeneo mbalimbali, unaiona hiyo hali sehemu nyingine duniani, unapata ukarimu huo?
Yeah, mwaka huu nilibahatika kwenda Ugiriki and nilikuwa nataka kwenda siku nyingi sana, but a lot of people was telling me, kutakuwa na ubaguzi, usiende wewe kama mweusi kusafiri nchi kama hiyo. So lastly nikasema no, this is one thing nataka kufanya. Hii ni ndoto yangu.
Mm.
I always said nataka kwenda Ugiriki.
Mm.
Basi nikaenda mwezi wa 7. So nilivyokuwa pale nilishangaa wale watu wanavyopokea wageni.
Mm.
Yani it doesn't matter we mweusi, we Mholanzi, we Marekani, we nani, they treat you the same. You understand?
Mm.
Na nishasafiri nchi nyingi, you can see the difference. Unaona kabisa kwamba we kama mweusi you are treated differently.
Mm.
Lakini ile ndo nchi ya kwanza nimeenda, hawakunifanya mimi nijisikie niko tofauti. I was just like anybody else. Yani mimi ni mtalii, kwa hiyo kila mtalii wao wanamthamini kwa sababu ni kitu ambacho wao ndo wanaishi kwa sababu ya watalii, kwa sababu kuna visiwa vingi, so they yani wanapokea wageni wengi.
Okay. Mm.
So it was actually the first time ambayo naona kabisa mzungu anamwambia mzungu mwenzake like huyu alikuwa mwanzo, so she's gonna go first.
Mm.
You understand?
Mm. Nice.
So naweza nikasema of course kuna ukarimu fulani ambao sisi tunao kama Watanzania, but pia tuna unani fulani kama Waafrika ambao tunahitaji kubadilika, kwamba tukiona ngozi nyeupe kuna ukarimu fulani tunauzidisha ambao it's a bit strange for me, kwa sababu ukitoka kule kwa wenyewe, yani ambao wewe pia unakuwa mgeni kule, unaona kabisa they respect watu wao kwanza.
Mm. Yeah, nakuelewa. Mm. Mm.
So it's a bit sad, lakini I think ni kitu tu wanahitaji watu kuelimishwa. That's it.
Yes, nimefurahi ndio maana nikakuuliza hivyo mara ya kwanza ulivyosema umefika, wamekupokea vizuri, unakumbuka moment nzuri na nini. Mara ya mwisho ulizungumza na madini.com na Grayson Gideon.
Yes.
Nilisikia ukisema kwamba
Okay.
nilikusikia ukisema kwamba rushwa ya ngono ndio kati ya vyanzo vya wewe kuquit game.
Oh my God. Yes.
Na ni hao hao ambao wamekukaribisha kwa mapenzi na baadaye wanabadilika Ama iko vipi?
Absolutely not.
Unaweza kutuelekeza kidogo?
Naweza nikasema kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni mtu ambaye sikuwa natongozwa sana na wasanii wenzangu. Ni wachache sana ambao naweza nikawataja kwenye mkono mmoja ambao they've been on me na kunisumbua na nini na nini, lakini all in, yani unajua mimi naishi kama msela.
Nakubali, nakubali, ndio.
So wana walinikubali hivyo hivyo yani. So I'm just like one of them. Lakini tabu niliyokuwa napata mimi ni kwa watu ambao walikuwa juu, nikisema kwamba mabosi wa muziki, watu ambao wanamiliki sehemu fulani ambayo inahusisha our entertainment industry. Hao ndio watu ambao walikuwa kikwazo kikubwa. And mwisho ikafika a time nilimconfront mmoja kabisa, ni kwamba nimwambia, wewe una roho mbaya, yani wewe you've made my journey, especially my music journey, kabisa naona yani kwamba for example wakati nimetoka na Muhogo Andazi, I was supposed to be nominated. Yani hiyo ilikuwa tu wazi kwamba ile nyimbo ilikuwa imefanya vizuri kiasi kwamba both mimi na Bob we were supposed to be nominated, lakini hatukupewa kitu chochote. Yani ile it's fine, cool, sawa. Lakini sasa unapoanza kufanya hata mimi nisipigwe kwenye redio, mimi nisikaribishwe sehemu fulani, au at an award show mimi siruhusiwi yani kufanya kitu chochote like perform or anything.
Hiyo mbaya.
Vitu vilikuwa vingi, yani ni vingi sana ambavyo maybe in a way itanichukua siku nzima kukaa kuviongelea, lakini in short that was one of the things ambayo ilinikata sana moyo because I was like, mi nimekuja na talanta, mi nimesomea hii craft, sio kwamba niliamka tu nikazinduka nikasema mi nataka kuimba as many of people do today. Unaona?
Nakuelewa.
Yes. So for me nilichukulia very personal and then nilianza mziki kule na marehemu Dandu. So nilikuwa nishafika stage ambayo hapa ninakuja kwa sababu nimeona pengo kwamba hamna wasanii wa kike. I need to represent my country the best way I know how, kwa sababu ninakuja na madini, mimi mwenyewe nina madini tayari ya kutosha.
Ya kutosha.
So mimi mwenyewe ni elimu tosha ambayo naweza nikasaidia watu wengi, which nimesaidia watu wengi of course, but in a way naona kuna vitu vingi ambavyo sijawa credited for ambavyo nimefanya, but it's so good kwa sababu wanasemaga ukishakufa ndo watu wanaanza kufufua makaburi.
Unapewa maua yako.
So yeah.
Nakuelewa sana. Umetembea kama ulivyosema maeneo mbalimbali, nchi tofauti. Kama tukikuuliza ama kwa fikra yako, unadhani watu ama wazungu wana nini la kujifunza kutoka kwetu sisi wa Afrika? Sisi tushajifunza mambo mengi kutoka kwao. Unaona nini ambacho wao wanafaa kujifunza kutoka kwetu katika hali ya maisha ya kila siku na mizunguko yako ya hapa na pale?
Wanachotakiwa kujifunza kwetu sisi, wazungu ni wapweke sana. Hicho ndio that's the biggest thing ambayo inawaua day by day ni upweke, nasema kwa Kiswahili loneliness.
Okay. Ndio.
Wanaishi maisha ambayo ukishakuwa unahama nyumbani, you start your life, so your life becomes your life, na mamako na babako tena wanakuwa na maisha yao. So nadhani hicho ndio kitu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu sisi, ni ule umoja ambao sisi tunao na ushirikiano na mapenzi, ile extended family, they don't have that. So hicho ni kitu naweza nikasema wao pia wanatakiwa wajifunze.
Oh, so ukifika umri fulani wao wanaanza maisha yao.
Ya 18, mi nilihama 19 kutoka nyumbani.
Ish.
Yani it was just, yani sio
Na unakuwa unapokea huduma kutoka nyumbani ama ndo tayari maisha yako?
no, ndo yani ushakuwa mkubwa yani now you're grown, unahama kila kitu juu yako, yani unalipa rent mwenyewe, kila kitu, matumizi yani it's you as you. Na unaweza ukakuta nyumba mtoto ambayo bado kabaki, let's say ameshafika 19 20, bado anaishi nyumbani, so yule analipa rent pale nyumbani, analipa nusu labda, au anakubaliana sana na wazazi wake. Let's say budget ya chakula kwa wiki ni tuseme 100,000, kwa hiyo naye analipa 20% of that na wazazi wake wanalipa. So wanakufunza, wanakuandaa kwa maisha ya baadaye.
Independent people.
Yes.
Yeah, nakuelewa.
So nahisi hicho ndo kitu wao wanahitaji, ile tu ushirikiano na ile extended family tunavyoishi sisi huku.
Yeah.
Kingine imani. For example, mimi wakati nimefika Sweden, kitu kama dini sio kitu ambacho wanakiongelea sana, sio kitu ambacho they try to impact you kwamba uwe na dini fulani au uwe unasoma labda Biblia au Quran or whatever. It's just kwamba wao wana ni kitu ambacho if you're going to choose that path, that's up to you.
Ah!
Lakini hairuhusiwi shule.
Tukupeleke nini huko kwa Alex huko. Ukajimalize. Eh?
Hairuhusiwi shuleni mwalimu aje hata na Biblia kuja kuongea kuhusu Biblia au kitabu kile chochote cha dini.
Okay.
It's forbidden because they want you to have the freedom ufikirie mwenyewe, na ikifika ile point kama wewe mwenyewe umechagua kufollow dini fulani or whatever, lakini ndo mnasema wapagani sijui.
Yeah.
Yeah, upagani fulani labda.
Ah, yeah.
But ni kitu ambacho so you find certain countries ambazo wako wana dini zao, unaona. So it depends on uko Europe na uko nchi gani. But Scandinavian countries wako hivyo mostly, yani mambo ya dini sio sana. If you go to like Spain, Italy, uko kidogo unakuta sasa wana, kwa sababu na wao wamekuzwa, unaona, from the beginning kwamba toka utoto wao ile wana ule Catholic or whatever it is, dini wanayoifuatilia wako vizuri kwenye hilo. So hicho kingine ni imani, kwa sababu I remember when I was so young, nakumbuka namwambia nani, mi namwamini Mungu yupo, ananicheka. Yani wakaja a group of kids wananicheka ile, Mungu, Mungu ndio nani? Eh? Wewe ushawahi kumuona Mungu? Naambia no, sijamuona, but I believe Mungu yupo. Sasa yukoje tuambie. You understand? So ni yale makuzi walokuwa nayo, it makes them believe kwamba Mungu hayupo duniani. Na mtu ndo anakuwa hivyo yani.
Wanakuzwa hivyo.
So hicho pia ni kitu they need to learn from us, most definitely.
So wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu Afrika.
Yeah, kwa sababu sisi tumechukua imani lakini sasa tumeenda 1000 miles.
Yeah.